Kumechimbika tena. Kuna sintofahamu fulani imetokea kati ya Nuru Okanga na Akothee. Kumekuwa na watu wengi eti wanampigia simu Akothee kumuulizia kuhusiana na Nuru Okanga. Na Akothee amewajibu ya kwamba waache kumsumbua, waache kumpigia simu kumuulizia kuhusu Nuru Okanga, eti kesi iko kotini. Akothee amesema ya kwamba eti acha Nuru Okanga aende industrial area akajifunze adabu, ili ale maharagwe mbichi akajifunze adabu. Eti kwa maneno ambayo alimwambia hata mlevi mwenyewe hawezi yatamka hayo maneno. Kumaanisha ya kwamba Akothee ameudhika na yale maneno ambayo aliambiwa na Nuru Okanga. Kuna jina fulani ambayo Nuru Okanga alilitaja, mimi siwezi kulitaja hapa kwa sababu ya heshima yangu, na amesema ya kwamba kwani wamewahi kuwa na yeye mpaka amuite hilo jina? Ndio maana Akothee ameudhika, amechukua kesi kotini na Nuru Okanga ako na mashtaka anafaa kujibu. Kwa hivyo Akothee amesema ya kwamba Nuru Okanga alijaribu kumwomba msamaha lakini hawezi msamehe. Wacha tuone nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kitakuwa baadaye, lakini tunaona ya kwamba Akothee ameonyesha upande wake wa pili. Wacha tuone nini ambacho kinatokea, lakini amekiri ya kwamba nani alikuwa amemwomba msamaha Nuru Okanga, lakini hawezi msamehe. Kuna maneno ambayo alimrushia ambayo hayakumfurahisha Akothee. Mimi naitwa Maskini Msomi, kisha kwamba una subscribe ndio tupate uhondo ambao unapatikana katika nchi hii na nchi zingine za nchi. Nashukuru.